Huyu amekufa. Kipayuka payuka mtoto akikala vya. Mjomba, maji. Anungechelewa hapa ilikuwa na mimi na gongo ningempa. Sasa
Baba, maji hapa nimekuletea, amka unywe.
subiri mimi ndo namlisha. Yapati.
Chai hapa. Sasa mjomba, mbona unakula wewe?
Dada, vitu hivi hapa nimeleta.
Kama dawa umepia.
Baba, amka unywe chai.
Mjomba, wewe kiume dume, mimi nataka
Kanzu hapa hii.
Baba, amka unywe chai.
nikuchane. Subiri. Kuna mambo mengine sio kufichana. Wewe huu mzigo umekata fresh.
Unasemaje mjomba?
Nimesema kwa Kiswahili update ningeenda kufa. Haya.
Mjomba, mbona sikuelewi?
Utanielewa mjomba.
Baba.
Baba, ina maana baba amekufa?
Baba. Baba.
Baba.
Muda tu ushakufa.
Baba.
Baba.
Mjomba, simulia kidogo.
Baba.
Baba.
Wanangu, nimekuteni hapa kwa nia njema kabisa. Lengo na madhumuni kuwapa nasaha ya kimaisha, jinsi gani na wanangu mnavyotaka muishi. Mumuheshimu mjomba wenu. Mimi leo nipo hai, kesho Mungu anaweza akanichukua.
Kinazi, wewe ni mtoto wa kiume, inatakiwa uwe makini sana kwa haya nitakayokuambia hapa.
Sawa.
Nikiitazama vizuri familia yenu, nahisi kuna tatizo, na tatizo hili kubwa lipo humu ndani, na hii yote inatokana na mama yako. Mama yako ni mchawi.
Mama yangu, wewe umejuaje hili swala?
Kuna siku moja nilikuwa naenda zangu chooni, alafu nikimtazama vizuri mama yako, yaani namuona mtu kama mwenye hasira hasira fulani hivi, alafu mkali mkali tu muda wote, alafu anapenda sana kujiamini kupitiliza.
Aya, umekuja kutoa hizo taarifa mume wangu anaumwa. Aya, mi dokta au nesi nikamtibie au mimi ananihusu nini?
Wewe usipojiangalia wewe, hebu fanya kitu. Wewe ni mtoto wa kiume,
Lakini mimi sijui nifanye kitu gani, kwa sababu sielewi chochote.
wewe usiseme hujui. Hapa ni kilichobaki ni kwenda kwa mganga tu ukapate kinga.
Nimekuita hapa, nina jambo nataka nikwambie. Nadhani unajua kwamba tulikuwa kwenye vita kali na vita tumeimaliza.
Yaani leo ni Mungu wa ajabu kwa kweli. Yaani wewe kupumzika nyumbani saa hizi. Vichekesho. Naona huko vilabuni wamekumisi. Ah, kulikoni? Leo upo nyumbani.
Ilikuwa inashuka kidogo. Unajua mke wangu, leo nina sababu kuu maalum ambayo imenifanya niagizie tu pombe alafu ninywe nyumbani. Unajua mke wangu, ingekuwa kama ma birthday ningesema birthday sijui, lakini hii haingii kokote kule. Niseme nina surprise. Marehemu shemeji kabla Zirailo hajafanya michongo yake ile pale ya kunyofoa nyaya za temperature, akaniachia kadi ya benki.
Sasa basi, kuna jambo kubwa nataka nikwambie. Jambo lenyewe ni kwamba kuanzia sasa hivi ile nyumba imeshakuwa ni himaya ya shetani.
Kadi ya benki?
Namaanisha cheti ya kwenda kutolea ATM, ukibonyeza bonyeza koko koko madude yote mwa.
Wewe na acha pombe mume wangu. Kila siku nakwambia acha pombe, acha pombe. Ah, kadi ya benki akuachie wewe naye ana.
Inahusika nini hapo pombe na benki?
Sasa kadi ya kuachie wewe naye ana.
Wewe hujawahi kunituma mtoto wa jirani? Ya
Wewe mume wangu. Hii kadi ya benki?
mama. Hai, kwa nini nimekwambia kadi ya kliniki hiyo? Ingekuwa fupi design hiyo.
Kweli?
Uongo basi nakudanganya.
Ah, jamani.
Umeona hii? Hii ni dawa itakayokupa nguvu kwenye maisha yako yote. Shika.
Ehe. Ilikuwaje?
Ilikuwa ameniita kanikabidhi. Shemeji yangu kadi hii hapa milioni 50 24 air hiyo baba.
Wewe usiniambie mume wangu. Ah, asante Mungu jamani. Kila siku tunalilia hela hela hela. Jamani, tunatajirika hivi hivi? Ah, jamani. Mungu wangu jamani, mume wangu nitatia vile vitu vyangu. Si unanijua mke wako?
Kila utakapolala utazivaa hizo. Moja utaivaa na nyingine utaiweka chini ya kitanda chako.
Nakujua kwa papala.
Nyumba yetu tunaibadilisha yani. Mungu wangu, Mungu huyu jamani.
Sasa basi, wakati ananitajia namba za siri, ya kwanza, ya pili, ya tatu, Zirailo asifanye mambo yake nini akanyofoa nyofoa nyaya. Si akafa. Kabla namba hii moja kumalizia ya nne.
Umeona hii? Nakukabidhi. Hii ni nguo itatakiwa uivae wakati wa kulala.
Ndiyo, nimekuelewa.
Wewe mume wangu kwanza usiniambie.
Yaani kamwambia na
Mpaka nasikia joto. Kwa hiyo sasa
sasa kufanyaje? Mimi nimechemka, ndio maana unaona leo hata nimeboeka. Yaani hata pombe haipandi leo, korosho yani unadunda kabisa mabibo yote nyanga nyanga.
yani hapa nimeshua pozi lote.
Ila kuna mtu aliniambia kwamba hivi tukienda benki wana uwezo wa kutufanyia manjonjo pale, anabonyeza bonyeza hiyo namba asili ya moja hiyo sijui moja iliyobakia tunaipata.
Himaya ya Shetani, himaya